Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye aya ya 49 katika Suratul Ahzab, sura ambayo ndio silsila ya darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aya ya 49 katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanadia waumini kwa kuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nakahtumul mu'minati, mtakapowaoa wanawake waumini, thumma talaqtumuhunna, kisha mukawapa talaka, min qabli an tamassuhunna, kabla ya kuwagusa, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, hamna nyinyi kwao eda mtakayohisabu. Famati'uhunna, basi wapeni cha kuwaliwaza. Wasarrihuhunna sarahan jamila, kisha muache kuachana kwa uzuri. 49 katika Suratu Al-Ahzab. Hii aya imekusanya mambo matatu na hapana budi kwenye yote matatu tuyakusanye kwenye aya hii. Aliposema Mwenyezi Mungu baada ya kuwanadi waumini, enyi mulioamini, mnapowaoa wanawake waumini. Kwa hivyo hapa pana ndoa. Thumma talaqtumuhunna, kisha mukawapa talaka. Hapa pana talaka. Min qabli an tamassuhunna, kabla hamjawagusa. Fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, hamna nyinyi kwao eda mtakayohisabu. Pana eda hapa. Famati'uhunna, wapeni cha kuwaliwaza. Wasarrihuhunna sarahan jamila, kisha muache kuwaacha kwa uzuri. Kwa hivyo hapa pana masala yanayofungamana na nikah, pana masala yanayofungamana na talaka, pana na masala yanayofungamana na eda. Kwa hivyo itakuwa ni aya ya 49 ilokusanya mihadhara mitatu ya yote hayo tuliyoyataja. Aya hii ya 49 tunataka kuona wajhul irtibat bil ayati sabiqa, njia ya mafungamano aya hii, mafungamano yake na aya ambazo zimepita, aya ambazo tumezitafsiri zote zina mafungamano gani na aya hii ya 49 tunaoitafsiri leo. Aya zilizopita zilikuwa zikizungumza kuhusu wanawake za Mtume. Angalia jinsi aya zinazofungamana kiahkam. Aya zilizopita zilikuwa zazungumza kuhusu wake za Mtume na yale ambayo yanawapasa wao wanawake wa Mtume Kutokamana na twaa ya kumtii Mwenyezi Mungu na twaa ya kumtii mtume wake, na kuipa nyongo dunia na utwahara na ukamilifu, kwa sababu wao wake za mtume hawakuwa sawa na baki ya wanawake wengine. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anataka kwa wake za mtume wahifadhi sharafu hii ya juu. Hii ni sharafu ambayo Mwenyezi Mungu amewapa wake za mtume, akawataka waihifadhi hii sharafu, na kule kutegemea kwao kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni mama wa waumini kama jinsi aya zilivyozungumza. Baada ya kuwa ni mama wa waumini na ni wake za mtume sallallahu alaihi wasallam walotwahara. Kisha katika hili hili la kutaja wake za mtume akafuatisha kutaja kisa cha Zaid bin Haritha na Zaidi kumwacha kwake Zainab bin Jahsh na mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Zainab. Ni aya ambazo zimetafsiriwa nyuma, na hilo la Zaidi kumwacha Zainab, mtume kisha kumuoa huyu Zainab aloachwa na mwanawe alompanga, kama tulivyozungumza, ilikuwa ni hikma ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika kubatilisha bonge la bid'a lililokuwa lajulikana katika dunia kama bid'atu tabanni, bid'a ya watu kupanga wana kuwafanya ni wana wao, ni watoto wao, na ikawa amechukua hukumu zote za mwana kwa baba ama baba kwa mwana. Mwenyezi Mungu kwa hikma yake kaibatilisha. Kisha khitabu, mazungumzo yakaja kuwahusu waumini. Umeona sasa ina mafungamano aya ya 49 na mambo yalotoka. Sasa imekuja khitabu kuwahusu waumini kuhusiana na hukumu ya mke aloachwa kabla hajaguswa. Inawapasa nini waumini litokeapo jambo hilo, wafanye nini? Na ikitoka talaka kwao kabla ya tangamano la mke na mume, Uislamu umezungumza nini? Sharia imezungumza nini? Nzipi hukumu za kisheria ambazo zapasa kwa kila alotokewa na tatizo hili ashikamane nazo kwenye hali hizi ambazo zaweza kudhihiri? Ndipo wanavyoona wakasema hadha huwa wajhu al-irtibat. Mafhumu? Huu ndio yani fahadha huwa wajhu al-irtibat. Hii toa. Hii ndio njia ya irtibat kati ya aya ambazo tumetangulia kuzitafsiri pamoja na hii aya ya 49. Kwa hivyo ni aya ambayo inayo mafungamano na aya zilizopita, kwa kuwa Mwenyezi Mungu sema ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Umeona zinazo mafungamano. Kwa hivyo wanavyoni kwanza hapa wameeleza wajhul irtibat kati ya aya ambazo tumetangulia kuzitafsiri na hii aya ambayo tunaitafsiri hivi sasa. Tayib. Baada ya kupata wajhul irtibati bil ayati sabiqa, hikmatu tashri', pana hikma gani ya kuwekwa sharia ya kitu kinachoitwa ndoa? Manake yote yamekusanywa kwenye aya moja. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sharia ya ndoa, azawaji, libaqai naw'il insani, ili ipate kubaki ile sampuli ya mwanadamu ile nau'ul insani ipate kubaki. Kisha akaezi na kutilia nguvu rawabitu zawaji, mafungamano ya ndoa, rukni zake. Kisha Sharia ikazunguka kwa usra, familia, kwa sifa ambazo ni tukufu katika ukarimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloweka kwa mwanamke mwenye kuolewa, bali na kwa mwanamume mwenye kuoa. Akasimamisha uhai unaojulikana kama alhayatu zawjia. Hayatu zawjia ni maisha ya kindoa. Akasimamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa misingi ya kufahamiana na kusaidiana na mapenzi. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, katika alama zake Mwenyezi Mungu ni kuwaumbieni nyinyi wanawake kutokamana na nafsi zenu ili mupate utulivu kwa hao wanawake. Kwa hivyo ndoa, hikma ya kuwekewa sharia ni ili watu wapate utulivu, mwanamume apate utulivu, mwanamke pia apate utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akaweka akajalia Mwenyezi Mungu baina yenu mapenzi na kuhurumiana. Ndio lengo la ndoa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hilo pana alama kwa watu wenye kufikiri. Sasa fikra zilipokosekana kwenye maisha ya ndoa, maisha yetu ya ndoa hayana utulivu, hayana kitu kinachoitwa asukun, hayana kitu kinachoitwa mawadda, hakuna kitu kinachoitwa rahma. Kwa nini? Kwa sababu imekosa dira zamani kwenye hili lengo la kuwekwa sharia ya watu kuoana. Twaib, kwenye ndoa hupatikana usra. Usra ni nini? Kwa hivyo huu ni muhadhara wa sehemu ya kwanza kwenye suala la nikaha, Mungu aliposema idha nakahtumul mu'minat. Al-usratu ni familia. Familia ni nini? Taarifa ya familia kwa lugha ya Kiarabu, Waarabu wenyewe wasema al-usratu ashiratu rajuli wa rahtuhu al-adnun, familia ya mtu, jamaa za watu na wale akraba wako, watu ambao wako karibu na wewe, hawa wanaitwa al-usra. Asema kama linalotafsiriwa temko hili la usra ala ahli beiti rajul, watu wa nyumba ya mtu pia wanatafsiriwa kwa kuwa ni usra, ni familia. Kwa nini familia ikaitwa kwa jina hili? Limadha sumiyat usratun usratan, kwa nini family usra iliitwa kwa Kiarabu kwa temko hili al-usra? Kwa nini ikaitwa hivyo? Watu wa lugha ya Kiarabu wasema kwa sababu al-usratu imetokamana na al-asri, min al-asri wa huwa al-quwwa, nao ni nguvu. Al-asru maana yake ni al-quwwatu, ni nguvu. Lianna al-insana yataqawa biashiratihi, kwa sababu mwanadamu siku zote hupacha nguvu kwa familia yake. Na nafikiri tulipiga mfano, sitaki nipige mfano kwa sababu madakika yasiende sana tukayakosa yale ambao ni ya muhimu zaidi. Mwanadamu siku zote huwa na nguvu kwa familia yake. Ukikosa nguvu kwa familia nawe hudhoofika, lakini ukipata support kwa familia nawe hupata nguvu. Nilipiga mfano wa haya mambo ya kipuzipuzi ya siasa zetu feki feki. Wewe huenda kuaga familia yako kama wataka kusimama, wakikupa support simama, wanawiri kweli kweli, wasema hata kapingwa na wote sina wasiwasi maadamu nimesapotiwa na watu wangu. Lakini zaman au mapema watu wakasema kila mtu simama, kila mtu simama bwana, hakuna bwana, akakufisha fisha moyo, utadhoofika kabisa. Sema angalia, nimepingwa na wangu mapema. Ndipo pale katika muhadhara wa jana nikasema Mtume naye kasikitika mapema kupingwa na ami yake, wakati alipomwambia mwana kuangamia, umetukusanya kwa lengo la kutuhofisha sisi adhabu. Alisikitika, alihisi unyonge. Kwa nini? Kapingwa na mtu wake. Sasa familia al-usratu imetokamana na al-asr, na al-asr kwa maana ya nguvu, kwa sababu mwanadamu hupacha nguvu kwa familia yake. Kisha asema wanavyoni, wa bima anna tariqa salima Litakwini al-usra huwa zawaj, na kwa kuwa ndia ya salama, njia iliyosalimika ama njia mzuri ya mtu kujenga familia, ndoa. Falihadha sharaa alislamu zawaja, ndipo Uislamu ukaweka sharia ya ndoa. Waraghaba fihi, kisha Uislamu ukahimiza jambo la ndoa, kwa sababu kupitia kwa ndoa ndipo kuleta familia, kupitia kwa familia ndiyo kuleta mujtamaa. Kwa hivyo taifa, dunia, ulimwengu wote wametokamana na usra, familia. Hiyo familia imejengeka kwa watu wawili tu. Mtu wa kwanza huitwa mume, mtu wa pili akaitwa mke. Watu wawili hao ndio waloleta taifa, watu wawili hao ndio waloleta usra, kwa sababu njia ya kipekee ya kuleta familia ni azawaj. Ndipo Uislamu ukahimiza na ukaweka sharia hiyo. Na ni kwa nini jamani huu Uislamu ukahimiza jambo la ndoa, ukatilia mkazo watu kuoa? Kwa hikma gani? Hikma iliyoko ni kuwa al-insanu madaniyun. Hawa ni watu wa ilmu al-ijtimaa wanasema hivi. Wenye ilmu ya ijtimaa wanasema dhalika anna al-insana madaniyun bitabiihi, hilo ni kwa kuwa mwanadamu ni madani. Mwanadamu kuwa madani ni kuwaje? Kama yaqulu ulamau al-ijtimaa, kana wanavyosema wanavyoni wa ijtimaa, ilmu al-ijtimaa, ay annahu majbulun ala al-ijtimai bighairihi, mwanadamu amepewa umbile na kutangamana na mwingine. Hakupewa mwanadamu umbile la kuwa peke yake kama nyati, nyati pweke. Kule kikwetu mnyama akijitenga sisi humwicha pweke. Kwa hivyo kwenye mayonda kuna yonda pweke, kwenye nyati kuna nyati pweke, kwenye ndovu kuna ndovu pweke. Na inyama likisha kujitenga likiwa mpweke pweke, uadui wake ni mkubwa kuliko mkusanyiko wa wanyama wote. Hivi usiombe we msituni kupambana na nyati pweke, takuua tu. Sasa mwanadamu hana desturi hiyo. Mwanadamu ni rajulun madaniyun, kwa sababu amepewa umbile la kutangamana na mwingine. Na wewe peleleza hivi sasa pia, hata mwanadamu ukiliona mwanadamu liko peke yake barazani ni hivi peke yake, kufungua mwadhini ni yeye peke yake na dhisani zake za ziholoso. Umefahamiana? Kutawadha tamvona ukipweke hivi ho naye mwiche mwanadamu pweke. Sasa pia mbwa kuncha kama tunavoncha yonda pweke na ndovu pweke na nyati pweke, kwa sababu ijitu likiva mpweke pweke mifikira miovu huwa mingi kuliko kutangamana. Mwasemaje hapo? Ukiwa pweke fikra manyati kuanza kishetani, shetani atakufanya hivi, atakufanya hivi, mara ndivyo ilivyo. Sasa mwanadamu katika ilmu al-ijtimaa ameambiwa ni rajulun madaniyun majbulun ala al-ijtimai bighairihi, ni mtu madani walopewa umbile la kutangamana na wengine. Wala yastati'u an yaisha munfaridan anin nas, hawezi mwanadamu kuishi akiwa amejitenga na watu. Bal inna rajula, bali mwanamume la yastaghni anil mar'a, hawezi kujitosha na mwanamke. Sema a takuoa mimi bwana, nitaketi tu hivi hivi. Akikuoa hapa takuwa kuswaliki tena, hapa takuwa kuna cha swala tena, kuna cha nini, tanitoa mimi katika khushui. Manake una khushui nno katika sala. Mafhumu? Kama ambavyo mwanamume hawezi kujitosha na mwanamke, walmar'atu la tastaghni ani rajuli, hata mwanamke hawezi kujitosha na mwanamume. Achi mwanamke aseme hata kuketi tu na mimi, sitaki kuolewa, nitaketi niangalie shughuli yangu. Billahi alaik, atakayetibu haya si mimi, atakayetibu haya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na najua hii aya ya 49 ni miongoni mwa aya ambazo ni muhimu sana, ilokusanya mambo yanayopitika katika mujtamai wetu na yanayopitika katika majumba yetu na milango yetu. Pana matatizo na mtakuja kuyaona nyinyi wenyewe. Kwa hivyo mwanamume hawezi kujitosha kusema tabaki peke yangu bila mke. Mwanamke hawezi kujitosha kusema tabaki peke yangu bila mume. Fa inna kullam minhuma, Hakika wote wawili, yash'uru, kila mmoja wao, yash'uru bihajatihi ila al-akhar, ahisi haja yake kumuhitajia mwingine. Kila mmoja amuhitajia mwenzake. Tajawuban ma'a alfitrati allati fatara Allahu an-nasa 'alayha, hili ni kwa sababu ya kujibu ile fitra, umbile la Mungu alilomuumbia mwanadamu. Mwanadamu amepewa umbile lake na Mungu la mwanamke kumuhitaji mwanamume na mwanamume kumuhitaji mwanamke. Lazima kuhitajiana, lazima, hakuna ndia ya kutohitajiana. Na mtu kama ataona kuna kipengele cha mwanamke eti asiolewe kwa sababu wahia, ama mwanamume asioe kwa sababu wahia, sharia haikubaliani naye kabisa. Bal khalaqa subhanahu kulla makhluqatihi mutazawija, bali Mwenyezi Mungu Subhana ameumba viumbe vyote mbea mbili. Kikwetu mbea mbili ni sampuli mbili. Ameumba dhakaran wa untha, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, na kwa kila kitu tumeumba sampuli mbili, mbea mbili, mke na mume, la'allakum tadhakkarun, kwa hakika mtakumbuka, au ili mupate kukumbuka. Ikiwa kila kitu tumeumba mbea mbili ili mupate kukumbuka, huwa watakiwa wewe mwanamume ulikumbuke jambo gani? Ulikumbuke mimi mwanamume nahitajika niwe nani? Na mwanamke huwa ataka akumbuke vipi? Manake Mungu asema la'allakum tadhakkarun, au sivyo? Na mwanamke naye huwa kukumbuka kuwa mimi mwanamke mmepewa vifaa vya kike na vifaa hivi vya kumvutia mwanamume, ili hivi vifaa vipate kutumika. Na mwanamume hivyo hivyo, mimi mwanamume nimepewa vifaa vya kiume na vifaa hivi ni ili vipate kutumika. Nani vaungwana? Mwajua ya kwamba kifaa chochote kikiachwa tu hivi hivi, hatimaye huwa atakufanya kazi, au sivyo mainjinia? Ndivyo sivyo? Kifaa chochote ikiwa hakito, wewe waweza kununua engine basi ukaiacha tu? Hapana, achive ketizie tu. Kila mtu mwenye engine nimechukua kutoka Japani milioni kadhaa, ndiyo tukua hata kutoka wapi. Sasa lengo la kwenda kuichukua ni ifanyeje? Kama huna la kufanya, bado hujajenga pahala ambapo hicho kifaa chako utakitumia, lakini siku zote wewe utajaza petroli uiwashe tu ingurume, kisha uizime, au sivyo? Ukiambiwa mbona ufanya hivyo, akamwambia hapana, tukiacha itaharibika. Ndivyo mambo alivyo watu wazima, ndivyo mambo alivyo. Pana na injini nzuri kushinda injini za Japani, mkiziacha hazitofanya kazi, kisha utakwenda barazani wewe kuna tava tu. Ndio hivyo, ndio hivyo. Nani kakwambia uiache mpaka isifanye kazi? Zataka kufanya kazi hizo, ndio Qur'ani inavyosema. Na mwanamke na yeye hivyo hivyo, zataka kufanya kazi hizo, alaysa kadhalik? Haya, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, pia ni Dhariyat aya 49. Kwa hivyo wa min ajli an yaisha hadha almujtama'u tilka saada, na ili mujtamai huu uishi kwa utukufu huo, daa alislamu, Uislamu umelingania ila kulli ma yuhaqiquha min umuri ddin, kila jambo lenye kuhakikisha hilo katika dini, kila jambo ambalo litahakikisha watu waje watangamane kwa ndoa, Uislamu ukazungumza. Kal ukhuwatul islamia, kama Uislamu kwanza kuzungumza udugu wa Kiislamu aliposema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu, katika Suratul Hujurat aya ya 10. Hii nilikuvutia hili la nikaha, aliposema faman ufiya lahu min akhihi fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Hizi zote ni aya zinazolenga undugu, undugu ambao asili yake hupasuka kwenye wawili, mume na mke. Vile vile Uislamu Ukaja katika kueleza mambo ya atarahumi wataatufi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana hadithi ambayo ni maarufu, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim kaljasadi alwahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu saira aljasad bisahri walhuma. Zote hizo zalenga nshikano, na nshikano hauji bila kushikanishwa wawili. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, yote kuja kusaidiana kwanza mpaka misingi yake itimbuke huko kwa wawili. Pia aya zikaja watawasi watanasu, kama wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau. Hilo la kuhusiana yote yatokamana ya kuvucha undugu, undugu ambao ujenzi wake misingi yake imetimbuka kwa watu wawili, dume na jike, ama mume na mke. Nini nikaha jama? Kwa hivyo itakuwa nikaha nini? Tushapata al-usra, na usra ikiwa maana yake ni hivyo nilivyowatafsiria. An-nikahu ni nini? Kwa sababu aya ya 49 baada ya nida ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat, munapowaoa wanawake waumini. Nikaha ni nini? Nikaha kilugha wametafsiri adhamu waljamu. Adhamu ni kushikanisha na kukusanyika pamoja. Jamu shay ni kukusanya kitu kwa kitu kimoja, na dhamm ni hiki kukiambatisha na hiki kikawa kimoja. Sikilizeni sana hu mlango ndugu zangu. Yuqalu, husemwa hivi, watu wa lugha wanasema hivi, tanakahatil ashjaru, miti imeoana. Wakisema tanakahatil ashjaru, miti imeoana, idha ndhamma ba'dhuha ila ba'd, ni inapoambatana baadhi yake kwa baadhi. Miti vile ikiambatana baadhi yake kwa baadhi. Sasa wanalugha husema tanakahatil ashjaru, miti imeoana, kwa maana miti imefanyeje? Imeshikana. Mupo jamaa? Na valoana ushikana ama vashikana, tutavona mbele kama ushikana ama utengana. Tanakahat kwa maana wameshikana, watu wa lugha wakatafsiri hivi. Waqad yutlaqu nikahu ala alaqdi, na hii annikah pia hutafsiriwa kwa maana ya aqdi. Aqdi ni kifungo. Ndipokona twenda msikitini kwa aqdi nikah. Mbona watangaza hivi? Ni kwa kuwa twenda msikitini kwenda kuhudhuria kifungo cha ndoa ama kufungwa kwa ndoa. Kwa hivyo pia hutafsiriwa annikah bimaana alaqdi, walaqdu kwa maana ya kufungwa ile ndoa msikitini ama nyumbani. Hawa ni watu wa lugha. Ama kisheria annikahu maana yake wasema huwa aqdu zawjiyati sahih, ni kufunga ndoa ilo sahihi. Sasa wanaume tafadhalini, hapa kuweni watulivu sana, ni kufunga ndoa ilo sahihi. Kwa hivyo lazima mikakati hii iande mapema, ndoa ihakikike kufungwa kwake imefungwa ni sahihi, imeswihi kwa kukamilika masharti yake, kwa kukamilika rukni zake, kwa kukosekana mawanii zake, kwa sababu hunaka ashurutu wa hunaka asbabun wa hunaka mawani'un katika sharia. Pana ashurutu wal asbabu wal mawani'. Sharti ya kitu ikipatikana kitu chenyewe huwa kimesihi, sharti ikikosekana kitu huwa hakikusihi. Sababu ya kitu ikipatikana, sababu ya jambo husimama, sababu ikikosekana na ile kitu hutoweka. Kizuizi kikipatikana, hukumu hutoweka. Kizuizi kikiondoka, hukumu ndio husimama. Wote ni utaratibu wa kuwapa changamoto vijana ya kwamba kusoma kitu jambo moja la muhimu sana. Angalia, kizuizi kikipatikana, hukumu itoweke.
Mwanamke amehukumiwa yeye aswali na afunge, sawa? Uko kwenye saumu, ada yake ikija ishapatikana kitu kinachoitwa mane, kizuizi. Ikipatikana mane, hukumu ya yeye kufunga imetoweka. Akitwahirika, kizuizi kimeondoka. Kizuizi kikiondoka, alazimika yeye kufanyeje? Kufunga. Na katika masala yanayofungamana na ndoa, lazima zitungwe arkanu nikah, zitungwe shurutu nikah, watu wawe na tahadhari na mawane. Mawane, je, hu mwanamke nitakaye kumuoa mimi, kwanza kabla sijamuoa najiuliza, nayo pingamizi inaonipinga mimi kumuoa huyu? Iko? Hakuna hukumu, huna ruhusa kumuoa. Hakuna, waweza kumuoa. Je, kuweko kwa pingamizi kama vipi? Mtu fi ismatihi arba'u niswa, mtu ambaye katika isma yake ana wake wanne. Haya, naambie, ataka kuoa, kizuizi kiko ama hakuna? Hii ndio inaitwa mania. Kwa hivyo asema kisharia ni kufunga ndoa sahihi, wa in lam yuhsal masisun, hata kama haitapatikana kugusana ama kuingiliana, wala khalwa, wala hata kama haitapatikana faragha, bora ile ndoa iwe imepita, inaitwa hiyo ni nikah. Wanikahu mashru'un bilkitabi wassunnati walijma', ndoa jamaa imewekewa sharia kwa Qur'ani, imewekewa sharia kwa suna ya Mtume, imewekewa sharia kwa ijimai ya wanavyoni. Ama kuwekewa sharia kwa Qur'ani, Mungu ni pale aliposema kwenye aya ya 3 Suratun Nisa, fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni muwapendao katika wanawake. Oeni ma taba lakum, muwapendao, minan nisai, katika wanawake, mathna wawili, au thulatha au watatu, au rubaa au wanne, mupendavo, muwapendao waoeni wawili ama watatu ama wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu, mukichelea kutofanya uadilifu, fawahidan, basi bakini na mmoja. Umeona sharia hiyo ni amri ilotoka watu waoe upendavyo mwanamke, wanawake uwapendao, lakini chunga wawili ama watatu ama wanne. Na hapa sikujumlisha, si 2 plus 3 plus 4, sawa? Usije ukasema ni aya hiyo, na ni aya kweli, lakini ni aya tumelengwa hapo. Sema hapana, mathna wa thulatha wa ruba, alokuambia jumlisha nani? Kwani wafanyishwe hesabu hapo? Mara ukenda ukaanguka kwamba kuwa twafaa sisi kuwa wake 9. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna, wawili, plus thalatha plus rubaa, ukijumlisha si hivyo, ni mmoja, waweza kuzidisha wawili au watatu ama wanne. Mkichelea kufanya uadilifu, mmoja ndio unaostahiki kubaki naye, na itakuwa ni haramu kuzidisha wa pili licha watatu ikiwa wa kwanza bado hajakamilikiwa na mahitaji yanayotakiwa, ni haramu kuwa wa pili. Tumeelewana vizuri sana? Sio kwamba itatoka pumzi hapa ya kuwa kuna wasiwasi. Maanake kuna watu kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume, ana mke mmoja basi, na akawa na dhiki za maisha, basi Mtume akamwambia oa wa pili. Akaenda akaoa wa pili, dhiki hazikuchachuka, zikazidi, madhimbi yakazidi. Akaenda kwa Mtume, mbona amezidi? Mtume akamwambia piga watatu, oa watatu. Akaoa watatu, bahari ikachefuka zaidi. Akienda kwa Mtume, mbona bado? Tukaambia weka wanne. Ni mtume gani huyo jamani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye wa kwanza amekosa namna ya kiuadilifu, amwambie weka wa pili.
Wa pili tatizo kubwa, kamwambia weka watatu. Ho fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, itakuwa sasa. Wakati mwingine mkitolewa mawaidha, mkisukumiwa sukumiwa visa, bali linsanu ala nafsihi basira kwanza, kisha tumie ile jamanin, alam naj'al lahu walisanan wa hadainahu najdin. Hukupewa busara pia wa kila uambiwalo ukalitia katika mizani ya akili. Wewe umeambiwa oeni muwapendao katika wanawake, ni oda kutoka kwa Mungu, sawa, wawili ama watatu ama wanne. Mungu kisha akaifunga hii aya ili kusiharibike katika maisha ya ndoa. Mkichelea kufanya uadilifu, bakini na mmoja. Leo huku dhiki kwa mmoja, waambiwe piga wa pili, dhiki kwa wapili, chia watatu, dhiki watatu, weka wanne, itakuwa tayari. Mwelekeo huu wa kisa hiki tunachopewa na umwelekeo wa hii aya iko tofauti, itakuwa ya kushikwa ni ipi jamani? Ni aya ama ni aya ndio ya kushikwa, japo kuwa sisi wanawake ndio tuwapendavyo. Waweza kusema hakuna wasiwasi, ukipewa ile nafasi weka wa pili, ah, hiyo ndio nafasi. Weka watatu, ah, hiyo ndio nafasi. Hehe, nafasi si ya kuhesabu kwamba nina wawili, nina watatu, nina wanne. Nafasi ya mume kuwa ni mume ni mume wa kukinaisha kwenye yote, na mutaona sisemi mvituko, ni mambo. Hii ni changamoto ya kwamba dini yetu haikuwata kitu chochote. Tusonge mbele. Na kwenye hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi inayopokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala ya ma'ashara shabab, enyi kongamano la mabarobaro, man istataa minkumul baata, mwenye kuweza katika nyinyi albaata. Baata ni nini? Aljimau, mwenye kuweza kuingilia, mwenye kuweza kumuundama mwanamke, au maunu nikahi, ama ya mahitajio ya ndoa yote. Ukiona waweza mahitajio ya ndoa yote naweza kuyasimamia, ukijipima uko fresh, engine iko safi mpya kabisa, tumefahamiana sana, ni kungurumishwa tu na kuwekwa kwa barabara. Pesa za kujaza petroli unazo, alis kadhalik, pesa za kununua vifaa kama zitachecheka checheka nini ziko sawa sawa. Sasa hilo gari lina haja gani kufungiwa gereji mpaka lioze kwa mvua? Unatakiwa ufanyeje jambo? Liingie barabarani, utawakal kwa Mungu. Ndio hii ya maashara shabab, man istataa minkum albaata falyatazawaj, naoe, fa innahu, hakika hilo la kuoa, aghadhu lilbasar, ndiyo hifadhi ya macho. Si mbaya kusema ni hifadhi ya macho, maana itakufanya wewe uinamishe macho yako chini. Wa ahsanu lilfarji, na ni hifadhi ya tupu, hutaipeleka tupu yako tu kwenda nao popote. Waman lam yastati, asoweza, fa alayhi bisawm, basi ni afunge, fa innahu lahu wija, hiyo itakuwa ndiko kuhifadhika kwake, ndiyo kinga yake. Hii ni hadithu muttafaqun alayhi ambayo imesimama la jambo hili la ndoa. Kisha sema waqad ajmaa almuslimuna ala mashruiyati, kwenye ijmai wamejikusanya Waislamu juu ya sharia ya ndoa kuwa ndoa ni jambo mashruun, ni jambo mashruu. Wanikahu min akadi sunanil mursalin, ndoa jama ni katika suna zilizokokotezwa sana za mitume, ni katika suna zilizochiliwa mkazo sana za mitume. Mwenyezi Mungu katika aya 38 Suratul Ra'd asema hivi: walaqad arsalna rusulan min qablika, hakika tumetuma wajumbe kabla yako wewe Muhammad. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, tukawajalia wao kuwa na wake na kuwa na familia. Hii ni aya aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumetuma kabla yako wewe wajumbe na tukawajalia wao kuwa na wake na familia. 38 katika Suratul Ra'd yaweka wazi kuwa hili la ndoa ni katika akadu sunanil mursalin, ni katika suna ilokokotezwa sana ya mitume. Kisha katika Qur'ani tukufu kwenye hili la ndoa Mwenyezi Mungu kataja katika ma'radhul imtinan, Maaradhul imtinan, maonyesho ya kuthibitisha neema yake Mungu kwa walooana. Mwenyezi Mungu asema hivi, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, na Mwenyezi Mungu amewajalia nyinyi kutokamana na nafsi zenu wake, amewajalia wake kutokamana na nafsi zenu. Wajaala lakum min azwajikum baninan wa hafada, akawajalia nyinyi kutokamana na wake zenu watoto na wajukuu. Warazaqakum minat tayyibati, akawaruzuku katika nini? Katika vizuri. Mbona hapa Waislamu watukufu aya imefungwa kisha kusema warazaqakum minat tayyibati, akawaruzuku katika vizuri. Ina maana kinachojaliwa kuja katika dunia kupitia kwa wawili waloshikana kindoa, tayari mipango yake ishapangwa mbinguni. Ruzuku zitakuja tu, tusiwe wepesi wa kutupa wana mapipani na kutupa wana katika mendramai na kutupa wana kwenye mito na kufanya ukatili wa kisampuli. Kwa sababu sisi tunawaruzuku nyinyi na wao. Ruzuku zishapangwa na waje tu kwao, kwa sababu duniani ni kwao, waje na riziki Mungu kazipanga. Hii ni 72 katika Suratun Nahl. Aya imekuja kwenye Ma'radhul Imtinan kutaja neema zipatikanazo kupitia kwa wawili kushikana kindoa. Wakati mwingine Qur'ani yatahaddathu an kaunihi ayatun min ayati llah, yazungumza kuwa hili jambo la ndoa ni alama katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Allah katika 21 Suratul Rum, wa min ayatihi, katika alama za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum, ni kule kuwaumbieni nyinyi, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu, azwaja, wake, litaskunu ilaiha, ili mupate kukaa nao na kutulia na wao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi na kuhurumiana. Hataki mizizi, hataki hirizi, hataki kombe. Mambo amawaddatan wa rahma ni Mungu kasema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hilo pana alama kwa watu wenye kufikiria. Alama za watu wenye kufikiria ni kufikiria kupi huko? Kufikiria uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, ya kuwa kameza mapenzi na huruma kwa mwanamke akakupenda na akakuhurumia. Hivyo hivyo kameza mapenzi na huruma kwa mwanamume akampenda mwanamke. Hii yathibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi wanadamu hujisumbua tu. Mtu akaenda kwenye bango fulani la nchawi fulani, ndarandara ndaa, eti nipe dawa za kumfanya mke wangu asimuone yoyote, anione mimi tu. Iko dawa mzuri sana, mbona hutaki kuja kwetu kutafuta hizo dawa? Kwa kuwa sisi si waganga. Wataka kwenda kule kuteza shere, kupokonywa kuku na kupokonywa nini? Wajua sisi twapenda kunyang'anywa kisampuli. Ikiwa wataka mke wako asimuone mwingine, akuone wewe tu, wewe mwenyewe muonyeshe mimi tu. Swala kwamba wewe mke wako umemuonyesha kuwa wewe tu, hujamuonyesha. Sasa ikiwa hujamuonyesha, mizizi itafanya nini? Mke wako ukiondoka wewe huenda kutwa ukamwatia shilingi 50. Shilingi 50 hizo sio kwamba utamuonyesha imani ya kuwa utakwenda kupiga vishindo utakosa uje basi mutarazaki kwa ile 50. Wewe kumwatia 50 ushapata chambo na barabara kufanya yako. Wewe huku ntana nzima utangia kwenye vibanda vya ndondo upige machapachi akukandwa na wanaume na kichoveo majasho makwapa, na wewe mwenyewe uone ntamu zaidi. Uone watu alesi kadhalika kuna chapachi ya kufanywa na mwanamume tena barabarani. Lakini angalia chapachi ya kufanywa na mkeo nyumbani, ule unga mwenyewe anaoshika kwa taadhim, anaosha mikono yake, akaukanda vizuri, akakuchomea vizuri, akikuwekea ukiishika tu hukuandama Na mwenyewe uko hapo kusindikiza, mashallah, neema kubwa, lakini hutaki yote hapo. Wataka kwenda kushikwa na ungo jamaa, hupundua mio huku akipundua mio huku nini, majasho kishindoni, na ukala zikakushuka na mke umemwatia shilingi 50. Ukuene peke yako hajakuona. Lakini wasemaje, kwenye ugonjwa uko tayari, mimi namwaga pesa zangu, nataka mke wangu nimuone uko sawa. Ukimuona tu kidogo achecheka, mwili hupungua pungua. Dali vipi wewe, mbona siku hizi alesi kadhali, mbona naona wapunguza punguza, naona wamepunguza kula, weka sawa sawa bwana, alesi kadhali. Maana mwanamke ni kuonekana ile shepu yake iko sawa sawa. Ukimwona kidogo ana dhiki dhiki za kidunia, kila kitu kiko nyumbani, wewe unamweka chini, hebu njoo leo hata tusile chochote, maneno yetu, chakula chetu kiwe maneno tu, hebu tuzungumze. Hatuna nini ya kuzungumza? Hebu tuanze kuzungumza, ilikuwaje sisi mpaka tukaoana. Mzee ataka stori ya zamani walipopambana skuli huko na uvandani, ataka stori hizo. Ala, wewe ndio ulianza ama mimi nilianza? Tuna machacha sisi. Alisa achi umuulize, uloanza wewe ama mimi? Iyo uloanza wewe, wewe kidogo ulianza wewe. Ulipomwona barabarani mwenyewe maskini hataki kunena mwanamume, ukamtolea salamu, assalamu alaikum, ukampigia hiyo kwanza. Mwanamke mwenyewe akakasirika, akanyamaza kimya, hataki salamu yako. Usife moyo. Siku ya pili achi ukasonga kisuna, assalamu alaikum wa rahmatullah, ukachelewa rahmatullah. Umefahamiana nini? Humvuta, ushanchegesha kwa mbali, wajua utanchia kwenye jarifa tu. Mwanamke akazidi hasira, sitaki. Ukamwata siku ya tatu ndo ukammalizia suna kabisa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na pengine ukiona haitoshi ukasema ngoja mfanye na bid'a, pengine atanihurumia, ukaitia assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chowezekana hivyo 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 hivyo. Pengine hiyo siku ya tatu ukimpigia wa rahmatullahi wa barakatuh, mwanamke afanye kutabasam. Ili mwanamke kutabasam tu, we tayari ushaona la sasa amenikubali. Sasa pale kutabasam ndio wanaanza kumfukuza sasa. Mara wasimamisha, mbona bwana siku tatu kutolea salamu bwana, salamu basi nda Mungu bwana, achi salamu nda Mungu. Yene ana malengo yake, salamu nda Mungu. Itaenda mara tamuuliza usoma wapi wewe? Ah, mimi usoma skuli fulani. Ah, sitaki mambo ya skuli bwana. Ini wapenda no mambo ya skuli bwana. Hamupendi mambo ya umeona? Amenchegesha kidini kwa mbali, achunchia katika dini. Ini skuli tu ini. Hamupendi mambo ya madrasa. Imi hukuliza madrasa. Haya husoma hapo Fatul Adhim. Fizi ngapi? Yuaja. Fizi ngapi? Manake nzeta kakutukua jukumu kwenye fizi. Alesi kadhalika. Tamuuliza mpaka fizi mpaka basi wewe soma tu. Sijui yako. Talipa mimi. Aloanda nani? Aloanda ndiwe. Alesi kadhalika. Na mwanamume kwa upindanifu aweza kukachaliwa nyaka 10 na akaamua na nyaka 10 tavumilia hivyo hivyo mpaka nkupache na mpaka mpache. Na siku akumpacha mwambie miaka 10 umenicheza, uonae nkupeche sikukupacha. Sisi ndio shujaa wetu. Lakini udume ni wa mwanamke asichecheke kwa kukosa haki zake. Huo ndio udume. Na ndoa haimaliziki kichandani tu. Kwa ugonjwa wa mwanamke unaye, kwa afia unaye, kwa ndaa unaye, na akikwambia shekhe, sasa huku nkuvuana utanivua roho wangu wewe, talaniwa na malaika siku zima. Mwana, sasa ukimpeka mwanamke kwenye laana, hata kama huchapika damu, yetaiogopa laana ya Mungu, basi akuatie wewe umvue kabisa. Ndoa lengo lake si hilo shekhe, si hilo peke yake. Ndoa ina mambo mengi ambayo yanataka yatekelezwe. Ndipo tukafeli hapa na suala la hayatu zawjia, tukafeli tena kufeli sana. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akasema hivi, wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraan yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Angalia na hapa pia kalipeleka huko huko kwa ndoa, waozesheni wajane. Na hapa ayama ni jamu aim, Na aim wa huwa alladhi la zawjata lahu, ni mwanamke ni mume ambaye hana mke ama mke ambaye hana mume, wote wanaingia kwenye al-ayama. Kwa hivyo waozesheni wale wajane katika nyinyi, wasalihina min ibadikum, na wema katika watumwa wenu, wa imaikum, na vijakazi wenu waozesheni. In yakunu fuqaraan, wakiwa ni mafukara, yughnihimullahu min fadli, Mungu atawakundua kwa fadhala zake. Ndoa ina baraka yake. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkundufu na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. We tawakkal, uoe tu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Isitoshe, fankihu ma taba lakum, tayari tushaitafsiri hiyo aya na temko la nikah kwa sura zake zote na kwa kutajwa kwake katika Qur'ani katika sehemu tofauti tofauti, limetajwa sehemu 18 katika Qur'ani tukufu, na sizisalsil hapa na hapa na hapa, nimewapa kwa jumla tu sehemu 18 likatumika temko la hii annikah kwa matemko tofauti tofauti kama wankihu, fankihu, nikahan, zikaja sehemu 18. Dalili ya kuwa hili jambo limetiliwa umuhimu sana katika sharia yetu. Tayib, ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karekebisha pale mwanzo nilipoanza, nilipotaja nukta katika ilmu al-ijtimaa, kwa kuwa al-insan, mwanadamu ni rajulun madaniyun majbulun ala al-ijtimai bighairihi, hawezi kukaa peke yake kulingamana na desturi ilivyo. Angalia hii hadithi yatuwekea wazi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuambia watu watatu waloenda kwenye majumba ya bibi za Mtume. Walipoenda waliyasema haya, walisema twataka kujua ibada anayoifanya Mtume. Wakapata taarifa kwamba kwa kiibada hakuna anayeingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume juu ya kuwa ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhar, lakini ilikuwa miguu yake kivimba kwa visimamo vya usiku, kwa sababu visimamo vya usiku ni jalisu salihina jama, nyakati za usiku ni vikao vya watu wema, na ndivyo vipindi muhimu vya mtu kuungana na Mola wake. Mtume alikuwa kwa hilo ni aula, miguu ikawa imefura kwa sababu ya kusimama sana aswala za usiku. Jamaa wakamwambia, wajisumbua kwa mwili kuathirika kwa sababu ya kusimama sana, na wewe umesamehewa dhambi zako zote. Sikilizeni, Mtume akajibu, basi sifai kuwa mja wa shukurani. Yatupa maana gani? Ina maana kushukuru nkuzidisha kutenda. Kule kuzidisha kutenda ndiko kunshukuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuonapo kwenye kukufadhili kwa jambo na wewe wasimama kulitenda lile jambo, basi ndio utapata ziada katika zile neema kwa kule kushukuru kwako. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Sasa Mtume akawa kushukuru kwake kwa kufanya sana. Sasa hapa wakaamua kwamba hapa takuwa ametushinda, lakini hatujihusishi nasi mambo sisi wenyewe. Ikiwa Mtume hatutomfikia na mwengine sisi hatatufikia, haisikilizeni. Ndipo ikawa tahsisu shay'in fi shar'i, kuhusishwa kitu katika sharia, jukumu hili la Mungu na Mtume. Jama, hafai mtu kujihusishia jambo bila ya amri ya Mungu na Mtume. Takhsis ni ya Mungu, akuhusishie fanya hivi, au Mtume akuhusishie fanya hivi. Mwanadamu hana haki ya kufanya hivi. Sasa hawa waliposema, walienda mara kisha wakatoa uamuzi. Mmoja akasema, mimi tasimama visimamo vya usiku siku zote, sitolala. Mwingine akasema, na mimi tafunga siku zote, sitakula hata siku moja.
Mwingine akaruka akasema na mimi sitaoa, taketi tu hivyo hivyo. Mafhumu? Haya, sasa twataka tashihi, kuswahihishwa hapa, tujue alonena tasimama visimamo vya usiku siku zote ndicho kilele cha dini, tutamsikia Mtume. Na alonena tafunga siku zote ndio dini, na alonena mimi sioi ndio dini. Mtume SAW sallam asema antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio wale mulosema kadha na kadha na kadha, ni nyinyi? Akasema ndiyo, ni sisi. Sikiliza Mtume, amma wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum la, ama naapa kwa Mungu, hakika mimi ni mcha Mungu zaidi kwenu, ni nyenyekevu zaidi wa kunyenyekea Mungu, na ni mcha Mungu zaidi kushinda nyinyi. Walakin asumu wa uftir, lakini nafunga na nakula, siku nikifunga siku nala. Na ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja atoka yuenda zake sasa kunwa chai kwa bibi yake. Alipoenda akaona du, maskini hakuna chochote. Basi alipouliza akamwambia hakuna leo breakfast. Ah, hakuna eh? Basi mimi mmeamua kufunga. Hapo hapo akanyosha nini? Akanyosha saumu. Ndio maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akamwambia mimi ikiwa ni nyenyekevu, siku nikifunga na siku sifungi, kwa sababu kila jambo katika dini lina haki yake jama, kila jambo lina haki yake, na alhuququ kathira, na haki ni nyingi. Kwa hivyo kila kitu kipeleke pahala pake. Haya, kisha akangeukia mwingine akamwambia mimi nafunga na siku nyingine nala, wa uswali na swali zisimamo za usiku, wa arqudu na siku nyingine nalala, kwa sababu la kusimama visimamo vya usiku ni haki yangu mimi kumfanyia Mola wangu. Kwa hivyo kisimamo ni haki pia katika haki za dini. Siku nyingine nalala ni haki pia katika haki za dini. Kichanda kina haki yake, na kichanda kikosapo haki ndilo lile yundu lipatikanalo katika maisha ya ndoa. Huva kichanda tu chalalamika, na kulalamika kwa kichanda nkulalamika mwenye kichanda. Wewe mume hutekelezi haki kisawasawa, dini yako ni mswala wa tahajudi, nyakangia nyakatoka, hutaki kulala hata siku moja. Na mwanamke akamwambia, bwana wewe usikuswali tu nkuswali tu nkuswali tu, watakaje sasa? Watakaje we, watakaje? Utamwambia vipi mwanamke wa watu amejipamba, amekufungia mishada ya Yasmini, we uko mswalani tu? Achi tena ukimuona mwanamke ndio uko tayari, ndio ukisujudu ikawa ndio jumla usujudu, hutaki kunyuka tena. Ukitoa salamu, mbona sijida imekungoja bwana, Mungu uko karibu na mimi katika sijida. Urongo, wataka kumnyima haki yake. Si masala ya kwamba kuwa ni ucha Mungu. Kuna machali kana wanadamu na kuna mwanadamu nchali kana mwanamume. Jambo kama hulitaki hulitaki. Wasinyimwe wanawake haki zao kwa jina la ibada. Ibada ni haki na kumwingilia mwanamke ni haki. Si mwakijua kile kisa cha Umar alifanyeje? Umar kamrudisha mume mjini kwa malalamiko ya mwanamke. Shekhe, mwanamke alalamika kichandani usiku. Umar aliposikia maneno alikuwa mazito na yeye. Mbona kaandika barua akamwambia kikosi kiingie mjini haraka. Kilipoingia akamwambia yule bwana harusi, rudi nyumbani kwako haraka, kwa sababu dakika ile Umar alisikia yale maneno yalimuathiri, akasema likitokea jambo lolote mimi ni masuli mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke alalamika kwelikweli, usiku umekuwa mrefu mpaka watisha, sina ubavuni mwangu rafiki wa kucheza cheza na yeye, na hapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye hakuna isipokuwa yeye, dakika hii kichanda kingekuwa kikichechemeka chechemeka, lakini kwa kumuogopa Mungu na haya zanitosha mimi na kumheshimu mume wangu kisipandwe kichanda chake. Si madogo. Mbona Umar kamrudisha ule mume haraka ili haki ya kichanda ifanyeje? Ndio na huu wa mwisho akamwambia, wa atazawaju nisaa, wewe ulisema hutaki kuoa, mimi naoa. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, mwenye kutukia sunna yangu si katika mimi. Hadha hadithun muttafaqun alayh. Ni nini hukumu ya ndoa kiasili? Hukumu ya ndoa kiasili nsuna ilotiliwa mkazo sana, isipokuwa huenda yakatokea matatizo, huenda yakatokea mambo, yale mambo yakaifanya ndoa ima iwe ni wajibu ama iwe ni mubah ama iwe ni makruh. Sikilizeni kwenye matatu hayo. Lini ndoa huwa ni wajibu?
Wawajibika wewe kuoa, hakuna ndia nyingine. Na lini ndoa huwa ni mubah na lini ndoa huwa ni makruh? Wanavyoni wasema ndoa huwa ni wajibu idha khashiya al-unta, yani zina. Ndoa huwa ni wajibu mtu akichelea kuzini. Mimi nsipooa jama ntazini, kiata kuoa tazini tu, ama kama sizini tatumia barabara nyingine za haramu. Ni ibara hili la watu wa fiqh wasema fayakunu wajiba, ndoa huwa ni wajibu idha khashiya al-unta, akichelea kuzini, au nahuhu, ama mfano mwingine, bitarkihi, kwa kuata kwake kuoa. Liannahu, kwa sababu yeye idha lam yatazawaj, asipooa, wakaa fi zina, ataingia kwenye zina, au istamala wasailan ukhra muharrama, ama atatumia njia nyingine zilizoharamishwa. Mwenye kusimama msimamo huu, nikiata kuoa tazini, ama nikiata kuoa tapiga masturbation, ama nikiata kuoa tangilia kuku, ama nikiata kuoa tangilia mabata, ama kiata kuoa tangilia ng'ombe, ama kiata kuoa tangilia mbuzi, ama kiata kuoa tangilia kondoo, ama kiata kuoa la mwisho nkuingilia mpaka bufulo. Alaysa kadhalik? Nimeyataja yote kwa sababu sina wasiwasi, yote yako kwenye dunia hii. Kuna watu mabwana harusi lakini wake mbuzi. Kuna watu mabwana harusi wake mpunda, mpaka punda huingilio. Sasa mwenye kuchelea kuwa mimi nikiata kuoa ntazini ama ntafanya haya, nimetumia kuzitaja hizo kwa sababu ibara linasema au istamala wasailan ukhra muharrama, ama atatumia barabara nyingine za haramu. Barabara nyingine za haramu, barabara nyingine ni hizo, na vote wamedhulumika. Wallahi wanyama wote wa Mungu wamedhulumika, na alowadhulumu mwanadamu. Mwanadamu hakukoma kwenye kudhulumu, hakusaza wa kumdhulumu. Haya mwanadamu ikiwa atakwenda kumdhulumu mpaka ibita ama kuku, huwabakishiza au shekhe? Ndipo mwanadamu akawa ni mchunchafu muovu, hana la kumsitiri yeye isipokuwa akiona atayafanya haya aoe haraka, au aweza kufanya ingine iovu zaidi, akangilia wanaume. Akaingilia nini? Wanaume. Jamani, Mungu atusamehe na nyinyi pia pengine kikosa nisameheni katika huku kusherehesha. Kwani wanawake ni wengi duniani, ndivyo sivyo? Ikiwa wanawake ni wengi, ni sisi kufanya mbinu za kuwapunguza, na hawajapunguzika kwa sababu masufuria ya maji ya moto huwa yako chonjo ya kunyikiwa wenye kuoa wake wa pili, watatu na wanne. Lakini inshallah zitatoka barabara, au sivyo? Manake wao huwa wakali na watu huoa. Hilo la kwanza. Na wanawake kuwa wengi, angalia tumezidisha sasa wingi wa wanawake. Kuna namba kubwa hawajaolewa. Ipigeni hiyo hesabu, au sio? Kuna namba kubwa hawajaolewa, maafa. Kisha kuna namba kubwa kwa waloolewa hawapati tendo la ndoa, maafa mengine. Kuna namba kubwa ya wanaume sasa na wao wameamua kuwa wanawake, mchamwa chengine. Tumefahamiana sana? Sasa zote ukija kuzitanganya pamoja, maskini zote zimekuwa mpingamizi ya mwanamke kukosa haki yake. Kwa nini zina sasa isipambe moto? Maana wanawake wataka kuingiliwa, wanawaume hawaingilii. Wanaume wanawake badala kuingilia wake honda kuingilia wanaume. Wanaume na wao sasa badala wao ndio wenye kuingilia wanawake, wameamua kulegeza mikono na wao ni wanawake. Mwanamke sasa una haki gani hapo? Ndipo ukaona haya machafu ndio amezidi kupamba moto. Sasa ukiona wewe ukiacha kuoa utaingia kwenye moja kati ya haya niliyotaja, kuoa kwako itakuwa ni wajibu kabisa, kwa sababu hayo ni mambo ambayo yajibu ijtinabu, haya pasa wewe ujiepushe nayo, na hakuna njia ya kujiepusha isipokuwa kwa ndoa. Tusonge mbele. Waqad yakunu mubahan, ndoa yaweza ikawa ni mubaha, ni mubaha, umeruhusiwa tu kuoa. Wadhalika fi haqqi man la shahawata lahu, wanazuoni nasema hii kwa haki ya mtu ambaye hana shahwa. Kuna watu wengine hawana shahwa, wanadu Allah salam, alis kadhalik.
Wewe mwanamume ukijiona uko sawa sawa, wachemka, engine ziko freshi kabisa, wallahi piga sijda unshukuru Mungu. Kuna watu teseka shekh, nini la mwanamke alitaka na shahawa hamna. Huyu anaitwa alanin, na alanin ala wazni sikin wa huwa alajizu anil wati, ni aloshindwa kumwingilia mwanamke, limaradhin, ima kwa ugonjwa au nahwihi, ama kwa mfano mwingine. Maskini asema wanavyoni, waruba mashtahahu, na huenda kama maskini alitaka hili la tendo lakini hawezi. Wa huwa alladhi la shahwata lahu, hana shahwa. Ama kabiru sin, pia asema yaweza ikawa ni mubaha kuoa kwa kabiru sin. Kabiru sin ni ule mzee sana, na ameambiwa kuwa ni mubaha, pengine kwa ule uzee aweza ikawa haya ni moja kati ya matatizo. Lakini mimi ninavyoona kwenye muono wangu, si wazee wa leo. Wazee wa leo mabarobaro, wasemaje mzee? Shaka. Wazee mabarobaro sio mchezo. Mzee aweza kuoa wake wanne na wote vijana na akawa checheki uko sawa sawa. Wewe barobaro kwa huwezi kutembea na yeye. Barakallahu fim, ni neema hiyo shi. Alis kadhalika. Wewe alhamdulillah. Maana kabisa sio mchezo bwana. Alhamdulillah. Uwe mzee wafikisha miaka 60 lakini bado hakuna malalamiko kwa mwanamke, mbona kumshukuru Mungu au sivyo? Alhamdulillah. Na ndoa pia inaweza kuwa ni makuruhu. Inakuwa ndoa ni makuruhu kwa mtu ambaye uko katika darul kufri, uko katika miji ya kikafiri, na ikawa kukaa kwake kwenye ule mji wa kikafiri kwaendelea kwa dumu kurefu, harudi tena kwao. Kama ikiwa we ni mateka, umekuwa chini ya mateka nchi moja ya kikafiri, kwake itakuwa ni makuruhu kuoa kwenye haki yake, kwa sababu ile familia itakayokuja kwa kuoa kwake isije ikakabiliwa na hatari, ama akazaa watoto ikawa sababu na wao pia kufanya watumwa kwa kuwa yeye uko chini ya ni mateka, ama tabia zao za Kiislamu zikabadilika kwa kule kutangamana kwao na kufar na kukosekana Waislamu hapo. Huyo ameambiwa kuoa kwake itakuwa ni makuruhu. Ni nini hikma ya kuwekwa sharia ya kuoa? Kufunga kikao kwa mkondo wa kwanza kwenye nikaha kwenye aya ya 49. Hikma ya kwanza, imewekwa sharia ya ndoa kwa hikma na malengo makubwa kana mengineo katika hukumu zilizowekewa sharia. Moja, kuoa annahu alwasilatu sahiha litanasul, ndiyo njia sahihi ya kuleta kizazi. Wa baqaul jinsi albashari, na kubaki jinsia ya mwanadamu ila akhiri ayami dunia, mpaka mwisho wa siku ya dunia. Kama annahu huwa alwasilatu sahiha, kama ambavyo kuoa ni barabara ilo sahihi libaqai lansabi, ya kubakisha kizazi, walmuhafadhati alaiha, na kuhifadhi kizazi, min alikhtilati, na kutangamana na vizazi vingine, wadhiyai, na kizazi kupotea. Hiyo ni hikma ya kwanza ilowekwa sharia ya ndoa. La pili, wa huwa kadhalika, na la kuoa hivyo hivyo, sabilun litakathuri fi nasal, ndiyo njia ya kuleta kizazi kingi. Hawa wanaosema panga uzazi, panga uzazi, panga uzazi, panga uzazi, wao hawapangi uzazi. Tumefahamiana sana kabisa. Lakini lengo la ndoa ni kuleta kizazi, na ni mpumbavu mwenye kusema huzaa sana, huzaa sana, huzaa sana, kuzaa sana, kuzaa sana, kuzaa sana. Ardhi hii si yako, maji haya si yako, chakula si chako, dhamana yote ameitukua ni Mungu. Kwa nini wewe ukufuru neema uwe mpaka wataka kuliingilia suala la Mungu katika kuleta kizazi? Wewe useme kuzaa sana na watu wapunguze kuzaa, madawa sampuli sampuli na masindano sampuli sampuli. Na wallahi alladhi rafa'a samaa bila amad, hakuna mwanamke hata mmoja kwenye dunia yote, sisemi Kenya, alotumia namna yoyote ya kupanga uzazi isipokuwa hatimaye alimalizikia jembeni kuzikwa, au alimalizikia kwa ugonjwa wa kensa. Hii ni mujarrab, wanawake na wasikie vizuri sana. Hakuna dawa yoyote ilotumiwa na mwanamke yoyote kwenye kipembe cha dunia Cha kupanga uzazi, sio isipokuwa hatimaye alikufa ama hatimaye. Wewe uone siku hizi kwa nini kumechacha sana kuozaoza kwa vizazi? Mbona kumekuwa kuna matatizo mno ya vizazi? Ni kwa sababu ya madawa ndarandara yanayoletwa na makufar kwa lengo la kupunguza kizazi, lengo wa Uislamu, lakini wao wazaana kama kawaida. Kwa hivyo lengo la kuoa ni atakathuru fi nasali. Mtume asema tazawwajul waduda, waoeni wanawake warembo wazuri, alwaluda, tena wanawake wenye kuzaa, kwa sababu Mtume hapo kasema mimi nitajifakhiri kwa umma mwingi siku ya Kiyama kwa nyinyi kuleta kizazi kingi. Ni hadithi aliyopokea Imamu Ahmad wa Ibn Hibban wa Tabrani fi al-Awsat wa Sa'id ibn Mansur bi sanadi sahih. Kwa hivyo yeye Mtume kupitia kwa hiki kizazi kingi atajifakhiri kwa wingi wa watu, bali pia atatisha maadui katika dunia na atalihakikisha lile la kujigamba na kujifakhiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ana umma mwingi. La tatu katika hikma ya kuwekwa sharia ya ndoa, wazawaju, na ndoa, yulabbi hajatal insan, huitikia haja ya mwanadamu algharizia ya kijinsia, kama ilivyokuja katika hadithi. Hadithi inasema hivi: idha raa ahadukum min mraa, anapoona mmoja wenu kwa mwanamke yoyote, ma yujibuhu, chenye kumvutia yeye, na yeye akawa na mke, faliyati ahlahu, amjilie mke wake haraka upesi, fa inna dhalika yaruddu ma fi nafsihi, kumjilia mkeo yatarudisha yale yaliyoko kwenye nafsi yako. Kwa hivyo sote twaweza kupita barabarani ukaja ukavutika na mrembo, kwa sababu wazuri ni wengi na siku zote huzaliwa wazuri, ndivyo sivyo? Ukavutika mwanadamu na moyo, mara ukavutika. Ukivutika usijijenge kwenye kifua chako, geuza dira tu kwenda nyumbani, mame, salamu alaikum, kidogo kidogo kidogo, afanya kidogo, wapi, njoo njoo huku, wapi, naambia hapa, njoo huku, njoo huku. Basi elewa tu nawe mwanamke, sifanye kero lingi, nyuka tu ende ukamsikize, utarudisha yale ambayo ameajenga kwa yule aliyemuona barabarani. Tumefahamiana? Lakini si Ramadhani jamani, si Ramadhani. Ramadhani ukikuona wa kukuvutia, kimbia msikitini uje ushike mswahafu mpaka usikie adhana. Ukisikia adhana tena kisha kuswali, basi nenda zako, alaysa kadhalika. Hii ni hadithi aliyopokea Muslim wa Tirmidhi wa Abu Daud. La nne, ndoa ni at-tariqul amthal, ni njia ya kimfano lighadhi nadhar, ya mtu kuweka macho chini, hifadhi ya macho, wa hasanati alfarji, na kuihifadhi chupu. Chupu jamani, zataka kuhifadhiwa, na kuihifadhi chupu si mujaradi wa kuiweka kwenye suruali yako wala kwenye kikoi chako wala kwenye kanzu yako. Haa, nkuihifadhi na kuinyosha, kuipeleka popote. Manake kuna watu huzinyosha hizi chupu ikawa wataka kudunga tu kila pahala, kila pahala wataka kudunga. Jamani, hoki kwetu si ukondo, si ukondo wala si nkuki, ukawa ndo kutafuta mamba, ndo kutafuta kamba, ukawa hudunga tu kila pahala, pengine hapadungiki. Tumeelewana? Tusinyosheni chupu zetu zikavopelekwa tu, ipeleke chupu idunge pahala itakiwapo. Tumefahamiana vizuri sana. Tayib, kama fi alhadith, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Wa hadha unwanu nazaha wa nadhafati alkhuluqiyya. Hii ndiyo unwani ya usafi na unadhifu wa kitabia. La tano na la sita ikiwa ndio la mwisho, inna zawaja huwa alwasilatu sahiha, ndoa ndio barabara sahihi ila takwini alusrati, kujenga familia, almutarabita, yenye kushikana, almutanasira, yenye kunusuriana, allati yaqumu alaiha binau lmujtama, familia ambao husimama juu yake ujenzi wa mujtama, kama asharna ila dhalika fi lmuqaddima, kama tulivyoshiria huko nyuma. La mwisho katika hikma ya kuwekwa sharia ya ndoa, wazawaju wama yusahibuhu, ndoa na chenye kufungamana na ndoa, min ulfatin, kutokamana na mazoea, wawili kuzoeana, watawadi na kupendana, watarahumi na kuhurumiana, baina zaujeni, kati ya mume na mke, sababun, hiyo ni sababu, listiqrari nafsi, ya kutulia nafsi, tumaninatuha, utulivu wake, Waliistiqrari lasri, na kutulia ile familia, wa thabatiha, na kuthubutu kwake, wa min thamma, na kutoka hapo istiqraru lmujtamai wa saadatuhu, ni kutilia mujtamai wote na kutukuka kwake. Mungu asema wa min ayatihi, katika alama zake, an khalaqa lakum, ni kule kuwaumbia nyinyi, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu, azwajan, wake, litaskunu ilaiha, ili upate kutulia nao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi na kuhurumiana. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, katika hilo pana alama kwa wenye kufikiria. Ndipo kwenye aya 49 katika Suratul Ahzab, hii aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, idha nakahtumul mu'minati, munapooa wanawake waumini. Ndipo tukalizungumza ndoa kwanza ni nini. Thumma talaqtumuhunna, kisha mukawaacha. Lazima tuizungumze talaka. Min qabli an tamassuhunna, kabla hamujawagusa. Fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, hamna nyinyi kwao eda mtakalolihisabu. Famati'uhunna, wapeni cha kuwaliwaza. Wasarrihuhunna sarahan jamila, muache kuwaacha kwa uzuri. Ahkami zote ndugu zangu katika imani, zote nitazizungumza kwenye aya 49, kwa sababu kesho tutazungumza mkondo wa pili wa talaka kulikotajwa kwenye aya, kisha mkondo wa tatu wa eda uliotajwa katika hii aya, kisha zote tutazikusanya pamoja na kila mmoja aulize analolitaka. Suala linalohusiana na ndoa, suala linalohusiana na talaka, suala linalohusiana na nini na eda, yote ni matatizo yanayotukumba sisi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.